Jina lake lipewe sifa sana. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Natumai mko salama. Leo hii ikiwa ni siku njema ambayo Bwana ameipanga juu yako na juu yangu, ili tukapate kubarikiwa na kuyaona mema. Wapendwa, leo hii nataka kuongea juu ya usingizi. Haleluya. Na sijakuja kufundisha staili ya kulala, ya kwamba ulale pande hii ugeuke pande ingine, ama ukilala pande hii kuna kasoro hii inapatikana, ama ukilala kwa njia hii kuna manufaa fulani. Sijakuja kwa ile njia, lakini nataka kufundisha kitu, kwa maana kuna uwezekano your destiny connector alala. Jambo lingine la pili, inawezekana wewe ndio destiny connector na uko usingizini. Nataka uamke. Haleluya. Najua inawezekana mambo yale mawili. Iwapo wewe ndio destiny connector na unang'orota, haifai. Na kuna uwezekano tena uwe kwamba destiny connector wako sasa hivi ako na blanketi ama ako na duvet, amejifunika usingizi sawa sawa. Leo hii utajifundisha kuna mfalme aliyelala katika kazi, na hii pia iwaendee wafalme na viongozi. Ewe mfalme na kiongozi mahali pia ushike jambo. Kiongozi waweza kuwa ndiwe kiongozi wa nchi yoyote ile, ama pia wewe ndio unaongoza county, unaongoza state, unaongoza kingdom, unaongoza pengine kanisa, waongoza pengine company, pale popote pale unaweza kuwa pia inaweza kuwa ni kwako. Inawezekana wewe ndio uko na usingizi. Na vile vile pia inawezekana wewe ndiye pia ambao usingizi wa kiongozi unakusumbua mahali. Leo tunajadili sana usingizi wa Ahasuero na Dario. Usingizi wa Ahasuero na Dario. Leo tunataka tuongee juu ya wafalme waliolala. Walipolala katika kazi, kukakuwa na wale watu wengine waliofanya ukarabati, wakawaingiza katika shimo. Mfalme wale wadogo wake wakamweka kwa shimo yeye mwenyewe na mfalme hajui. Unashangaa anasema namna gani? Wewe unawezekana wewe ndio kiongozi, lakini ukiwekwa katika shimo hauelewi vile ambavyo unapangwa. Unajipata katika ile shimo. Na hapa nataka tujadili pale kwa sababu ule usingizi ungecost mambo makubwa sana. Kuna mfalme katika Biblia ambaye karibu angekusababisha kifo cha mke wake. Lakini angesababisha kifo cha mke wake kwa sababu gani? Kwa sababu yeye alikuwa amelala. Nataka kutumia the word alikuwa amelala. Na ni kwa sababu wakati Mungu alipotaka kubadilisha mambo alimkosesha usingizi. Kwa maana wengine wanalala. Yani unazembea katika kazi, unapata ya kwamba kuna mambo yanafanywa yanaweza kosesha. Katika uongozi wa mfalme mmoja ambapo angeua wacha nimuite father in law, hata kama hakika hangeitwa exactly father in law, lakini kwa sababu ndiye alilea yule mke, yule msichana wake, basi ni kana kwamba ni father in law. Yani kiongozi angesababisha kifo cha mkewe na cha father in law kwa sababu ya usingizi. Na kuna vile vile kiongozi mwingine ambaye angesababisha kifo cha rafiki yake, cha mtu ambaye ni wa karibu, angetuma rafiki yake afe. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alikuwa katika usingizi. Wapendwa, wewe pengine wewe ni mfalme ama ni kiongozi mahali fulani. Inawezekana unaongoza nchi, unaongoza state, unaongoza kingdom, unaongoza county, ama unaongoza kijiji, ama pengine unaongoza kampuni, unaongoza kanisa, sijui unaongoza nini, pengine uko kuongozi mahali fulani. Ni vizuri sana uchunge pale sana, kwa maana hawa viongozi wawili ilibidi wapelekwe katika jambo fulani ambayo ingesababisha kifo. Mmoja wake ingesababisha kifo cha mtu wake wa karibu ambaye alidhamini sana, the trusted person wake kwa maisha, angemumaliza yeye mwenyewe kwa makosa yake, kwa usingizi wake. Hata mfalme mwingine hapa karibu angeua mkewe pamoja hata na yule ningemuita kama father in law, yani kwamba angesababisha kifo chake ni kwa sababu ya kulala. Lakini kuamka kwao kulituma waelewe jambo, kwa maana hata wewe ukizembea kidogo ulale, ni vizuri sana wewe mwenyewe ukose. Utasema pengine wewe mwenyewe si mfalme. Inawezekana wewe ni mfalme because you are a queen of your family. Wewe ni mke ambaye umepatiwa watoto, umepatiwa mume, na mmebarikiwa pia na mali, lakini unaweza lala upatiane hiyo nyumba yako kwa msichana wa kazi. Hata wewe pengine wewe ni mume, unaweza lala upatiane kwa houseboy, ama upatiane kwa shamba boy, ama ule jirani hapo anauza kitu fulani. Hello.
Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka tushiriki maandiko kadhaa kisha niendelee zaidi ili mpate kuelewa vile Mungu amenituma kwenyu leo. Nataka tusome kitabu cha Esther, kitabu cha Esther 6:1 mpaka 3. Mengine nitaeleza, tunaweza soma vitabu vingi ili kupunguza muda, basi mengine nitawaeleza mwenyewe. Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongezea Bigtha na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliohudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiwa. Tutoke pale tuende katika kitabu cha Danieli. Danieli hapa nitasoma mistari mingi, lakini natumai, najua Mungu atazidi kutubariki. Danieli 6 zote zinakuja katika 6 6. Basi Danieli 6, nitaanzia mstari wa 3 kwa sababu ya muda. 3 inasema, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. So alikuwa king's favorite. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale mawaziri na waamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Nataka utazame mfalme mahali nasema amelala. Huyo mfalme sasa anataka akuwe ni kama anaabudiwa sasa. Yaani ameambiwa hata asifanye kazi ingine kwa hizo siku 30. Basi yeye basi akuwe ni kama kuabudiwa, Mungu aache kuabudiwa, akuwe na ka occasion kake ama siku yake ama mwezi wake wa kuabudiwa. Sasa mfalme, piga marufuku, ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi ilivyo isiyoweza kubadilika. Basi mfalme akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia ndani kwake, na madirisha katika chumba yake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya toka hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba dua na kusihi mbele za Mungu wake. Ndipo wakakaribia wakisema mbele ya mfalme katika habari ile ya marufuku ya mfalme, je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu, mfalme akasema, neno hilo ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi ilivyoweza kubadilika. Basi wakajibu kwa kusema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme. Nataka tu tuendelee tu. Acha niruke mstari wa 14. Basi mfalme aliposikia neno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ilipoponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachoa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, E Bwana, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye akuponye. Likaletwa jiwe likawekwa kwa mdomo mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe, kwa kuwa kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele zake, na usingizi wake ukampaa. Hapa mshike vizuri sana. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda haraka mpaka penye lile tundu la simba. Nataka mshike hapa. Katika uongozi, kumbe mfalme mmoja alikuwa mpaka na watu wa kumwimbia lullaby. Watu wanacheza vyombo ili yule mfalme apate usingizi mnono. Wanamwimbia nyimbo wakisema, tawala mfalme, tawala. Wanamweleza, wanamwambia lala vizuri, wanamwimbia zile lullaby mzuri ili apate usingizi. Yaani huyu mfalme alikuwa na watu, yani kwamba akikosa usingizi, wanachukua vyombo, wanaanza kuimba zile nyimbo za upole, zile za kutuma mpaka apate usingizi. Yule mfalme alikuwa amefika to that level. Lakini wakati ameshafanya makosa, ndiposa anasema hataki waimbaji. Anasema waimbaji usiku usiku wananisumbua, wanaimba mimi nalala sana na sahau na kupiga hesabu. Akasema wataki tena, waondolewe mahali pale. Sisemi uimbaji ni mbaya, hata mimi ni mmoja wa waimbaji. Lakini pale tunatazama wale waimbaji walikuwa wanaimba si kumtumbuiza, walikuwa wanaimba ili yeye mwenyewe anapata kulala, anapata kupumzika usiku, anapata akili inatulia, maana amekuwa na shughuli nyingi, ni mfalme, amekuwa na mambo mengi, amezungukwa na mambo mengi na changamoto za nchi mzima ama za mahali ambapo anatawala. Basi alikuwa pia na waimbaji ambao wanamwimbia, alikuwa na kwaya mzuri sana ambayo inamwimbia, alikuwa na wacheza vinanda ambao walikuwa wanajulikana, wana uzoefu kweli, ile bendi ilikuwa sawa, inamwimbia mpaka analala, alikuwa anaimbia mpaka analala, anatulia vizuri sana. Nataka utazame hata ule mfalme mwingine alikuwa pia na watu wanakaa kando, wanamlinda alale, alale vizuri, yeye alale, wamwangalie akiwa amelala. Yani walikuwa wamefika to that state, na walipofika katika ile nafasi ya kulala, ile wakati wa kutulia, ndipo walianza kuchezwa. Walichezwa kwa njia gani? Walianza kuchanganishwa, kwa maana wale waliokuwa wadogo walipanga jambo na hao hawajui. Huyu mfalme Dario, kumbe wale watu walikuwa na mkutano na ajui wamepanga, na wamepanga kwa sababu wanaona Danieli anapata kibali sana mbele zake. Basi wanampangia mtu ambaye anapendwa na mfalme, wakawa wanampangia na wakajua watatumia mfalme mwenyewe ndiposa ili wapate Danieli. Basi wakatengeneza sheria, ile sheria ndiposa ipendeze mfalme. Hawangeambia mfalme tunataka ya kwamba wewe ukamate Danieli ama uandike sheria ya kwamba Danieli ya kuabudu wewe. Wakawa werevu sana. Hata wangesema kuabudiwe Mungu fulani ambao waliabudu hao, lakini wakawa werevu, wakaambia mfalme kitu ambao ataona kwamba anaheshimika, yani kana kwamba ni yeye anaabudiwa, ni yeye anasifiwa, mpaka wale watu wakataka kuweka kiburi ndani ya mfalme. Mfalme ajione, aone anaheshimika sana, ya kwamba sheria inatengenezwa. Imagine parliament ya ile wakati inatengeneza sheria ya watu waachane na mambo mengine waabudu mfalme. Wangetengeneza sheria ya barabara ziundwe, Wangetengeneza sheria ya kwamba watu waache ukora, ambayo inasaidia watu waache ukora, sheria ambayo inatengeneza mahakama iendelee vizuri, sheria ambayo ingekuwa inasaidia nchi isonge mbele. Lakini wakatengeneza sheria ya mfalme, watu wakimuona wanainamisha uso, wanamwabudu, watu wanamwimbia nyimbo za sifa, wanamtukuza yeye. Wakatengeneza nyimbo ya kwamba kukuwe kuna holiday ya mwezi mzima ya kuabudu mfalme. Na maana huyu mfalme alipenda kulala sana, sikia mpaka akilala kulikuwa kunachezwa vyombo ndo alale. Aliposikia hivyo akawa comfort zone, akawa katika mood ambayo inaitangwa sleep mode, akawa ni katika ile mode ya kutulia, ile mode ya kulala, bila kujua anaweka muhuri. Akiweka muhuri alidhania wale watu wamempenda sana, wanataka kumwabudu, kumbe wanataka ili wapate nafasi ya kukamata mwenye anapenda. Walijua watatumia mfalme mwenyewe bila kujielewa. Halo, natumai umeshika huyu mfalme Dario. Tuende kwa mfalme huyo mwingine, mfalme Ahasuero. Hii jina inanichanganya saa zingine bwana. Haleluya. Huyo mfalme naye alichanganywa. Alichanganywa kwa njia gani? Mdogo wake naye alipanga. Kuna watu waliwadharau, waliitwa Wayahudi, na wale walikuwa wanamwabudu Mungu na kumwamini Mungu. Hata mmoja wao alikuwa hata anakataa kumuinamia, hata kama ndiye mdogo wa mfalme. Basi maana alichukia wale watu, akasikiza mfalme mpaka atajitolea pesa, atajitolea utajiri mkubwa, naye mfalme aandike, akuwe na sheria, akapropose kuwe na sheria ambayo itaandikwa ya kwamba siku fulani Wayahudi wote wamalizwe katika ile area ama ile mahali ambapo ilikuwa inaongozwa na mfalme. Na mfalme wakati aliposikia kuna pesa, akatia muhuri ile jambo, maana ile mfalme ni kana kwamba naye alipenda pesa. Aliposikia lile jambo hakufikiria mambo mengi, akadanganywa. Yeye alioneshwa ile sheria inalenga Wayahudi. Hakujua kwamba wale watu wanaambia inalenga, kuna wengine wameguswa pale. Hakujua kumbe hiyo sheria imelenga mkewe. Hakujua ile sheria inalenga pia mpaka yule aliyelea mkewe. Naweza muita father in law, hata kama si father in law kwa kumzaa, kwa maana ndiye alikuwa guardian wake. Basi akawa ni kana kwamba pia ile sheria inagusa father in law, lakini yeye hajui. Na huyu huyu ambaye father in law ndiye mtu ambaye nimemwita kama father in law, yeye pia ndiye mtu ambaye aliangalia mfalme sana, mpaka wakati mmoja mfalme alitaka kuuliwa. Wakati mfalme alitaka kuuliwa, huyu mtu ambaye alikuwa na roho ya kumpenda mfalme akafichua ile siri, ikasaidia mfalme asiuliwe. Na hata kama alijaribu ili mfalme asipate kuuliwa, huyu naye mfalme hakudhamini ule mtu sana, maana anapelekana na mahali pana pesa, anapelekana na mahali ambapo anashikia pesa. Yaani huyu mfalme akawa anapenda pesa sana na mambo kama yale. Basi alidhamini mtu ambaye anamwambia nampatia pesa, ambaye atamsaidia asponsor ile bill, na ile bill ikija ikuwe sheria ya kwamba atie muhuri, na akitia muhuri katika ile bill, basi itakuwa kwamba Wayahudi wataisha. Mfalme bila kujua ile sheria ni ya kuua mke wake, ile sheria ambayo anapiga muhuri, hiyo sheria bado ni ya kuua huyu ambaye ni kama guardian ya mkewe, ama ni mwite father in law, hata kama hasange mwita uncle. Lakini tumuite father in law kwa maana yule mke wa mfalme hakuwa na baba mwingine, wazazi walikuwa wameshaaga, basi alikuwa anaangaliwa na huyu. Tazama, huyu amepanga sheria sasa, amepangiwa sheria, lakini hakufikiria ile sheria zaidi, hakuchunguza ile sheria. Kazi yake alipiga tu sahihi yake ili ipate kuwa sheria. Na kama sasa vile tunaelewa, kwa mfano sisi wa Kenya, sheria ikipitishwa katika bunge, ikienda mbele za president, president akipiga signature yake inaacha kuwa tena bill, inakuwa law, inakuwa sasa ni sheria. Basi ni kitu cha kufuatwa bana, mfalme amesema. Na mfalme mwenyewe akipiga muhuri, kesho akiamuka aone amekosea, haezi badilisha aseme hapana, mimi niliona ile si sheria tena, nimefikiria ni reverse. Hana nguvu mwenyewe, maana ile yote ile alipopiga muhuri pale hapo hapo, basi ilifanyika kuwa sheria. Hata yeye mwenyewe ako chini ya hiyo sheria, maana sasa ametia muhuri. Tazama hawa Wafalme wawili waliozembea, waliolala. Walipolala walitaka kuua, mwingine angeua mkewe kwa sababu alilala kazini. Hata mwingine aliua mtu ambaye ni wa karibu naye, karibu aliye karibu naye, ni kwa sababu alilala katika kazi. Wapendwa, tazama, mwingine ametafuta mpaka wacheza vyombo alale, huwa anaimbiwa ndipo alale, maana alipewa kiti ama alipata kiti ya uongozi, naye mwenyewe akatafuta hata kumwimbia alale. Mwingine alipata uongozi, basi Kenya nadhamini ni pesa. Basi alipokuwa anafanya mambo kama yale, basi hakujua sheria zinaanza kupangwa, na sheria wale wanakaa chini kupanga sheria ambazo zitamaliza pia yeye. Piga hesabu, huyu mfalme hata ana intelligence ya kutosha ya kwamba itamwambia watu wakikaa chini sheria walikuwa wanapanga kwa sababu kuna mtu wana target ambaye unamkaribia sana, mtu ambaye unamdhamini sana, mtu wa karibu nawe. Hakuwa na ile intelligence. Huyu mfalme mwingine pia hakuwa na intelligence ya kumwambia kwamba hii sheria imepangia mke wako pia. Hii sheria kuna vile inaenda kuguza mpaka yule ambaye amemlea mkeo. Mfalme alikuwa kwa usingizi. Yaani vibaya wewe mwenyewe uko umelala. Hadi kwa sababu uliodainiwa umekuwa bishop. Sasa wewe mwenyewe unatafuta watu wa kuentertain. Hallelujah. Unatafuta wanadada wazuri sana, wale warembo sana, ndio basi wanakupikia vyema. Wanakuangalia, wanaangalia ofisi yako, wanaangalia kila kitu ni sawa. Hallelujah. Hata kuomba wewe hauendi maombi. Unagojea uambiwe sasa masaa imefika yako. Unaenda pale ati kwa heshima, na unaenda mahali pale unapatia na injili, sasa umeshapanda madaraka. Wewe umeshakuwa sawa. Chunga sana usipate ukaona sheria inaletwa mbele zako. Sheria ambayo utapiga muhuri pia wewe mwenyewe ikuwa inapanga kukumaliza. Hallelujah. Usipande madaraka, pengine ulifanyika governor ama ulifanyika kile ambacho ulifanyika uwe. Lakini ukifikiria tu hivyo, kumbe kuna sheria inapangwa, na ile sheria ni kiboko yako. Hata kama si yako, inaandama hata mkeo, ama pengine si mkeo, inaangalia mwingine pia wa karibu nawe. Tazama, walikuwa wamelala, wametafuta mpaka waimbaji. Na ni vibaya sana kama wewe ni mfalme usilale. Usilale. Hallelujah. Natumai mnashika version ya kwanza kabla tujaenda version ya pili. Jina la Bwana lipewe sifa. Mfalme akawa amelala. Hata wewe unaweza jiona umeshakuwa CEO. Wewe ndiye managing director. Wewe ndiye kiongozi, wewe ndiye MP, wewe ndiye senator, wewe ndiye governor, wewe ndiye rais. Lakini chunga sana. Kuna wengine waliokaa chini wakapanga sheria. Ile sheria ilipopangwa, kumbe akidhani ni mzuri sana. Alisikia maana amewekwa pale ndani mwezi mzima watu watakuwa nasema Igwe. Wanakuwa na wanainama chini. Akasema hii ni mzuri. Hallelujah. Juu huyu mfalme alipenda sana mpaka kulala anatafuta uimbaji. Ye alipenda sana kusifiwa. Anasikia tawala, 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 basi anajiringa. Lakini bila kujua katika ile jambo ndiyo alipangiwa. Anapangiwa na kumbe ule wa karibu naye anapangwa, naye apige muhuri akuwe ni yeye amemaliza. Hallelujah. Kama Danieli angekufa, nani angeonekana alichangia kifo chake? Nani alitia muhuri afe? Ingeonekana yule yule mfalme ndiye alipanga. Ni kwa sababu alipenda usingizi. Mwanamke unanisikia, ulipopatiwa ile familia, ulipatiwa kiti cha uongozi, ulifanywa queen. Ewe jamaa huyu unanisikia, ulipopatiwa ile familia ulifanywa king. Wewe ulifanywa ndiye king katika ile familia. Lakini ni vizuri sana uchunge usilale. Unaweza jipata unamalizwa malizwa na ujuhi. Unaweza jipata kuna venye unapangwa na uelewi. Unapangwa tu pole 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 na uelewi. Unasikia tu jambo linaletwa unafikiria uko sawa, kumbe kuna vile unamalizwa. Hallelujah. Ni vizuri sana usilale. Ni vizuri sana usilale. Maana hawa watu walikuja kuchanganisha. Wewe mwanamke unaweza ona tu kiambia kwamba vile unaweza fanya mumeo na nini na nini na majirani na marafiki, wanawake wengine wa marafiki zako. Kumbe macho yako wanatazama vile unaweza rushwa nje. Wanakupanga tu pole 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 pole. Wanakuonesha jambo haujui wewe mwenyewe vile unapangwa. Danieli hakujua, Dario hakujua vile anachezewa.
Hata mfalme Ahasuero, mfalme Ahasuero hakujua. Yule mfalme Ahasuero alikuwa anafikiria kumbe tu ni pesa inakuja. Anapitisha ile sheria, anasema utu mtu tu Yahudi ni akina nani hao, hata akumbuki. Akumbuki kwa hao ni mmoja ambaye anampenda sana mpaka anang'ang'ana okoke. Na kitu kimoja hakujiuliza, ndio waliokuwa na panga panga njama ya kuniua. Wale watu niliwakamata. Walisponsor na nani? Pengine kulingana na mimi, huyo huyo mdogo wake pia ndo alitaka kifo chake. Kulingana na mimi, usiende kuuliza ni verse gani, kulingana na mimi. Basi ameona hii imefail. Akaona sasa atafanya nini? Kuna kamtu hapa ambapo kalitoa isiri. Kakatume julikana ndo kasiendelee, kasichunguze sana, akaona nilikuwa ndani. Haka mtu nafaa kukamaliza. Mimi nikifikiria Hamani akipiga hesabu zake. Akaona basi nifanye nini? Akaona juu ya si mfalme hapa haiwezekani aingilie. Basi akapanga sheria ya kwanza. Akaona hii sheria itengenezwe imalize Wayahudi. Na ndiposa mfalme aitikie, basi lazima aseme atasponsor hiyo bill. Yeye ndo ataisponsor. Mfalme akasema basi kama ina hasara kwangu si huyo atasponsor. Hainisumbui, basi atasimama. Huyo atajitolea pesa zake. Lakini alipoona hiyo sheria imekuja, huyu mtu tena akaona kwamba hii ni kama ndefu. Kabla huyu mtu akufe, huyu Mordekai anaweza kuwa amefichua maneno kulingana na mimi. Basi nifanye nini? Akawaza ndani ya moyo wake. Huyu naye ambaye ni Hamani akawaza, akaona pana, wacha nitengeneze jambo la pili. Sasa hata sitatafuta sheria. Akaona nitatafuta mahali ambapo ni pa kunyonga huyu mtu. Niende nimsikize mfalme, maana mfalme akisema hakunanga kitu itabishana naye, basi itafuata ni kama mfalme. Nikisikiza mfalme, basi atanyonga huyu mtu. Tazama huyu mtu ambaye alikuwa anajaribu kutumia mfalme ili mfalme afanye makosa. Hata wewe unaweza pata umetrikiwa ili ukosee. Virahisi sana. Virahisi, virahisi sana, na ujui kwamba unadanganywa. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Umebarikiwa sana, umefanywa kiongozi, wewe ndiye chairman wa wazee hiyo kanisa. Haleluya. Mzee mmoja mahali pale wameshikana watano, maana mnakuanga wazee 7. Anasema hapana, pesa tulifanya harambee. Hiyo pesa ya harambee hata kama tumepata milioni 2, mimi naona ni mzuri sana. Huyu mtumishi anapatiwa kidogo pale, anapatiwa kama 200,000. Wale wazee wengine wamepanga nao. Anasema ni kweli, ni kweli, mtumishi apewe, mtumishi apewe. Basi baadaye utarudi kuona baadaye wale wanakuja kutafuta, mtumishi, tunaona ile maneno tulipanga. Hii maneno tunaweza panga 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 namna hii. Siku nyingine watakuambia hapana, hii pesa si tunaweza anza nayo biashara fulani, alafu tufanye hivi vile vile. Lakini hujui kuna sheria ambao kulikaliwa chini kuna pangwa. Haleluya. Version ya pili. Tumetoka version ya kwanza, umeshika, umejisikia wewe pengine uko kwa hiyo version ya kwanza. Tuende kwa version ya pili. Mordekai naye amekaa akiwa watchman. Esther amekaa akiwa queen, lakini naye mumewe hata amshughulikie, hata amtembelei. Kumbe ni kwa sababu kuna sheria mahali. Danieli anajipata katika tundu la simba, lakini kumbe kwa sababu kuna komiti ama kuna wabunge, kuna wale ambao wanakaa chini kumpangia. Haleluya. Hiyo ndo kweli. Mimi nitabadilisha kidogo. Mimi kulingana na mimi hapana. Kumbe Danieli ako kwa shida kwa nini? Mfalme alilala kwa kazi. Kumbe kwa nini Mordekai bado ni watchman? Mfalme alilala. Maana mfalme aliona huyu mtu ameokoa maisha yake, lakini yeye hakukumbuka huyo mtu anafaa mahali. Leo hii ukiona mtu ambaye ako tayari kuokoa maisha yako, si unamfanya bodyguard kama ni mfalme? Hata kama si bodyguard, ni yule ambaye ako karibu nawe, kwa maana unaona kweli anadhamini moyo wako na uhai wako, hawezi taka upate madhara. Basi hata utasema ukiwa mfalme ya kwamba chakula chochote ukila lazima huyu amehakikisha hiyo chakula iko sawa. Kinywaji chochote huyo ndiye ana approve. Basi akiapprove hiyo maji iko sawa, macho unajua huyo mtu maana hataki ufe.
Basi huyo mtu utamweka karibu nawe sana, maana kweli anadhamini uhai wako. Jina la Bwana lipewe sifa. Dario naye anatafuta waimbaji wanaimba, anasahau huyu huyu Danieli. Wakati anapoona amemfanya vibaya, amemrusha kwa tundu la simba, hapo ndipo anamuonesha ni kama anampenda, anamfuata pale, ati anajaribu venye anaweza badilisha, na ni yeye mwenyewe alipiga muhuri ile jambo. Ni kwa sababu alilala. Nataka kusema nini mpendwa? Inawezekana ile hali uko ndani yake si hapo unafaa kuwa. Wewe ni mtu mzuri, hata kuna mtu ulisaidia kama Mordekai venye alisaidia Ahasuero, lakini akawa pia anapitia shida. Alimsaidia akaokoa maisha yake, lakini bado akaendelea kukaa kwa ile kazi ya kudharauliwa, akaendelea kukaa kwa ghetto. Ni kwa sababu mfalme alipenda kulala, na ndiposa Mungu abadilishe mambo. Alikosesha hawa wafalme usingizi. Nataka kukuambia nini? Inawezekana your destiny connector alinunua duvet. Hallelujah. Hello. Inawezekana your destiny connector aliongezea blanketi. Inawezekana alitafuta lullaby. Lazima amke, lazima amushwe ili mambo yako yakuwe sawa. Haleluya. Danieli alipozidi kuomba, alipozidi kuongeza maombi, kumbe iliamusha Dario ili Dario amuinue. Nenda usome kutoka hapo, nimefikisha 19, teremka. Utapata vile ambavyo Danieli aliinuliwa kwa uongozi ule. Ni kwa sababu gani? Danieli yeye mwenyewe alipata kuelewa na akapata kufahamu siri ni katika Mungu. Naye Mordekai alipotafuta Mungu akaenda hata kwa fasting. Hapo ndipo mfalme Ahasuero alikosa usingizi, Mungu akamkosesha usingizi. Inawezekana ile hali unapitia haufai kukua pale, lakini yule ambaye anafaa kusimama nawe, your destiny connector, amelala mahali, na maana hawezi ingia kwa bedroom yake, maana hata hawezi ingia kwake. Unaweza ita Mungu naye Mungu amkoseshe usingizi. Wakati Dario alikosa usingizi, jambo alilofanya ni kufikiria vile atakavyookoa Danieli. Hakika asubuhi na mapema alienda kumuokoa. Angekaa mwezi moja bila kukumbuka Danieli. Danieli akosa kuliwa na simba, lakini uliwe na njaa. Angekaa kwa siku nyingi ya kwamba Danieli mpaka achoke, ambie Mungu amchukue, hata kama simba hazikuweza kumkula. Lakini hiyo usiku alikosa amani kwa sababu ya mtu wa Mungu akamuokoa. Nataka kusema nini mchana wa leo ama asubuhi ya leo? Nataka kusema ya kwamba jichunguze wewe mwenyewe uone ya kwamba inawezekana your destiny connector, your destiny connector inawezekana ni kulala tu alilala. Maybe wewe mwenyewe kuna mahali ulifanya jambo zuri na unafaa kusaidiwa. Huyu Mordekai alikuwa amefanya vizuri, wacha kufanya vizuri. Mordekai, haleluya, wacha kufanya vizuri. Esther alikuwa ni bibi ya mfalme tayari queen, lakini bado amepungukiwa, haezi okoa watu wake. Na ni queen, mtu ambaye amekaa katika kiti hicho, yani ni first lady wa hiyo uongozi. Yeye alikuwa katika kiti cha mamlaka na madaraka, lakini hakina nguvu, alikuwa hana uwezo. Na yeye ndiye queen wa ule mfalme ambaye ako na jina kubwa, ambaye anaogopwa, ambaye anasikika, ambaye anaheshimika, mfalme ambaye alikuwa amechukua region kubwa, hata si kama nchi yetu, alikuwa na tawala. Hawa ndio walikuwa kama empires, wale ambao walikuwa wameteka region kubwa sana. Lakini huyu queen hakuwa na uwezo wa kuokoa, maana yule ambaye anafaa kumpatia uwezo kuliko ampee uwezo, anapatia sheria ambayo inataka kuwamaliza. Atazama Dario, hakika angekuwa amemfavor sana Danieli, maana Danieli alikuwa ameonekana hata amepata kibali mbele zake, lakini yeye anapatia sheria ile ambayo inasukuma Danieli kipaumbele. Nataka kusema nini mpendwa? Saa zingine inawezekana your destiny connector ni usingizi imewapata, lakini katika jina la Yesu Kristo, mahali wako Mungu na waamshe katika jina la Yesu Kristo. Wote Mungu akawaamusha, akawakumbusha, awakumbushe vile Fahamu waliyeko wakushughulikie, waliyeko pale wakuangalie, kama alivyomwamsha Ezero ili amukumbuke Mordekai, kama vile alivyomwamsha Dario ili amukumbuke Danieli, hivyo hivyo amwamshe kwa sababu yako yule yote ambaye anafaa kushughulikia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu na waamshe wote. Sometimes mpendwa, venye unaishi sivyo unafaa kuwa. You are supposed to be on another level. Unafaa kuwa mtu ameinuka sana. Lakini saa zingine Destiny Connector anaweza kuwa alitafuta watu wa kumchezea vyombo alale, lullaby. Yaani in fact imagine huyu mfalme alikuwa, sikia mstari wa 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, havikuletwa. Kwa hivyo ilikuwa vinanda vinaletwa mbele zake. Yaani ni yule mfalme akilala anataka kusikia kawimbo fulani, a very cool music pengine. Basi huyo mfalme analala hapo, basi usingizi mnono inakuja sawa sawa. Yaani huyo mfalme alikuwa mfalme wa kulala hivi hivi. Yaani anaimbiwa mpaka alale. Leo hii pengine shetani alitafuta wale wa kuimbia mtu ambaye ni Destiny Connector wako lullaby, ili akose kufocus na wewe, afocus na mambo mengine. Inawezekana hakika mfalme ambaye anafaa kushughulikia aliletea usingizi ili asisome vitabu ambayo jina yako imeandikwa, unastahili kusaidika. Lakini Mungu na amwamshe, Mungu na amwamshe akushughulikie leo katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Wapendwa, sometimes kuna mtu huwa the person was born to be great. Mtu alizaliwa ili akuwe mtu mwingine ameinuka sana. Halo, inawezekana ulizaliwa kuwa ndiye great sana. Pengine ukuwe kiongozi fulani, pengine ukuwe shujaa fulani, pengine ukuwe jambo fulani kubwa, lakini sivyo ulivyo sasa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna usingizi ulipata wale Destiny Connectors. Jina la Bwana lipewe sifa. Piga hesabu ya Esther. Esther ni queen. Mpaka anaogopa kwenda kuface mumewe. Inabidi ajifunge siku 3. Na anajifunga aende kumwona mumewe. Piga hiyo hesabu. Yaani wewe ni mke, lakini ndiposa upate kuona mume wako, unaenda fasting. Na sivyo hivyo kunafaa kuwa. Lakini alifanya hivyo ndio akaomba Mungu, maana aliona pana kasoro mahali. Na sivyo kunafaa kuwa. Lakini kumbe kulikuwa na sheria imeshaekwa ile ambayo ni ya kuwamaliza. Yaani kumbe kuna sheria ilikuwa imeshapangwa ya kuwamaliza. Lakini Mungu napangue sheria zote zilizopangwa kukumaliza. Kila sheria iliyowekwa na mganga mchawi, kila sheria iliyowekwa na wale wanachukia nyota ya mtu isifanyike kwako. Mungu anafanya mapenzi yake kwa maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Inakupasa mpendo ujiangalie vizuri uone. Unaweza fikiria ni kawaida yako unafaa kuwa hapo. Esther alitosheka bila kujua ameshafanyika queen, lakini hana uwezo. Hata anakumbushwa na Mordekai. Mordekai anamwambia hiyo kiti haujiulizi ulipata hiyo kiti kwa nini? Maana Mungu akupatie hiyo kiti then ukuwe queen, ukuwe na watu wanakupeleka kila mahali, pande hii pande nyingine, wanakufuata wasichana. Basi ukiamurisha chakula unapatiwa cha kiti kenye unataka. Hata ukitaka kubebwa na gari kubwa unabebwa, ndogo unabebwa, ukitaka kubebwa na farasi unabebwa, ukitaka kwenda nchi fulani unaenda. Basi au kupatiwa kiti hivyo ulipatiwa kwa maana kuna jambo. Wakati Esther anakumbushwa hapo ndo anaamuka. Anakumbuka na kumbe watu wanaisha. Anakumbushwa kumbe ile sheria ilipangwa ni ya kummaliza hata yeye mwenyewe. Version 3. Hello. Kumbe Esther alipoenda katika uongozi hata yeye alilala. Na kumbe Mungu alikuwa amemweka katika ile kiti na sababu. Na sheria ilikuwa imeshapangwa tayari na Hamani na wenzake. Ile sheria mpaka imesponsiwa na Hamani. Hamani amejitolea mali kabisa. Natumai zile mali zilipokuja mpaka Esther aligawiwa kidogo na mke na mumewe. Akaambiwa mali iko.
Pesa iko, zimekuja na magunia. Ni nyingi ya kutosha. Kwa maana zimesponsiwa ile bill nilipitisha. Esther akidhani kwamba yeye kwa maana ako kwa palace, yeye ako sawa. Lakini Mordekai akamwamsha. Akatuma barua kwa ujumbe, alitumia watu. Akamwambia, nenda uambie Esther hii maneno. Asidhani ya kwamba ako sawa yeye. Akumbuke pia ni Myahudi. Wengine wakisha sidhani ataokoka. Hata yeye akumbuke. Na ajiulize swali moja. Ajiulize, ajui ama Mungu alimweka pale kwa sababu hii wakati. Mpendwa, pengine wewe ni Esther ambaye anakuongelesha. Nikuulize, haujui ama uliwekwa hapo juu wakati? Haujui ama uliwekwa kwa sababu ya this time? Stand on that gap. Haujui ama uliwekwa pale. Wacha kuona shida ya wengine unaonyesha mgongo. Unasema si ya kwako. Haujui ama uliwekwa pale kwa sababu ya hii wakati. Haujui ama ulipatiwa zile mali juu ya hii wakati. Haujui ama ulipatiwa zile fedha juu ya hii wakati. Haujui ama ulipewa ile madaraka, mamlaka juu ya hii wakati. Haujui ama ulipewa juu ya hii wakati. Imagine Esther amekaa, ametulia, ako kwa comfort zone, hata yeye ameingia kwa usingizi kama mumewe. Ametulia maana sasa ako na wasichana wanamwangalia, ako na wafanyikazi. Yeye hata ameridhika, hata kama bwana yake hajakuja mwezi mzima hashughuliki. Yaani yeye ameridhika kwa maana sasa ana heshima ile ya queen. Ametosheka maana tena si msichana wa ghetto. Lakini anasahau mtu ambaye anakaa kama baba yake. Yule ambaye anakaa baba yake ako hatarini, amebaki watchman. Wewe kutoka upande level, kutoka usonge kwa hiyo madaraka, ulimwacha huyo mtu ambaye alikuwa ni rafiki wako wa dhati, yule aliyekuwa na kusaidia ukikaa katika ile ghetto, yule ambaye alikuwa nakupatia fare ukatafute kazi, yule ambaye alikuwa anakusaidia, yule alikusaidia kukushauri vizuri, akakwambia huyo kijana ni mzuri, huyo kijana anataka akuoe, wewe muitikie. Sasa mko na mali nyingi, lakini ulimsahau. Ukasema huyo hawezi enda huko, huko ni ghetto. Wewe mwenyewe umesahau, kwa maana wewe mwenyewe umeenda katika comfort zone. Je, wewe ni huyu Esther ambaye anasahau? Je, wewe unasahau baba yako alitumia pesa, alitumia mali ili upate kujua hiyo kizungu na jiringa nayo? Je, wewe mwenyewe unasahau ya kwamba huyo father in law alikuhurumia ili ukuwe na mke sahihi kwanza wakati ulikuwa hohehahe? Wewe mwenyewe unasahau ya kwamba mama yako alibeba jembe ili apate kulima ili wewe mwenyewe uendeshe hiyo gari kubwa. Unasahau kwamba yule pastor kuna wakati alienda fasting hata bila wewe kujua akikulilia ili Mungu akufungulie njia. Unasahau hata kuna wakati mwingine mtu haleluya. Haleluya. Wakati ambapo nahubiri hivi, nahimizwa kuna mtu ambaye ananisikiza na kuna shida imemshika kwa shingo yake kama goita, yaani kana kwamba inafura. Amini Mungu, kuanzia leo itapotea. Itaenda ikipotea hivyo kwa muda. Ikifika siku 7 utakuwa umeanza kuona tofauti, na kisha baadaye itatoweka. Nimehimizwa hii jambo, unanisikia? Kuna mtu wakati na hudumu hivi, nimehimizwa nikaona kwamba kuna mtu ameshikwa na jambo kama goita kwa shingo yake, lakini wacha kujali, hata kaa inakaa kubwa hivyo, ipatie muda. Ikifika kama muda wa siku 7 utakuwa umeanza kuona tofauti kubwa. Mungu ataituma ipotee kupotea. Mungu amekuhurumia. Nimefikisha ujumbe pande hiyo. Nirudi katika neno. Wewe mwenyewe ambao ulichaguliwa na Mungu, Mungu alikuita na kusudi. Unasahau mwingine, unasahau huyo mtu na Mungu alimweka pale na kusudi. Alikuwa ndiye alikushikilia. Esther alisahau ya kwamba Mordekai ndiye amemwangalia akiwa katoto. Amemwangalia hata kama hakuwa na uwezo, maana alikuwa just a watchman.
Alikuwa mlinzi tu, alikuwa ameng'ang'ana kwa dhati kumshikilia. Esther alipokaa katika raha akasahau. Nikuulize, je, kutoka ile wakati ulipoenda ng'ambo, ulisahau? Ulisahau pengine uliyekwa pale kwa sababu kuna mtu unafaa kushikilia. Pengine ni ndugu yako, pengine ni huduma fulani, pengine ni mama, pengine ni baba, pengine ni dada, hata pengine ni maskini fulani, ama pengine kuna mtu aling'ang'ana ili ufike mahali pale. Wapendwa, nataka kusema nini? Esther alikuwa amesahau Mordekai alifanya kazi kubwa sana. Alifanana kama mume wake Ahasuero ambaye alisahau ya kwamba Mordekai alikuwa ameokoa maisha yake. Imagine mtu ambaye Mungu amejaribu kupitia njia ya mfalme, amejaribu kupitia njia ya mkewe, lakini bado anamfanya akuwe soja. Huyu mtu alikuwa ameng'ang'ana, ameangalia Esther. Huyu mtu alikuwa ameng'ang'ana, amesaidia mfalme, lakini bado wanamweka kwa watchman. Lakini niko na ujumbe mzuri kwako wewe, umekuwa na roho mzuri. Katika jina la Yesu, Mungu hajasahau, atakosesha usingizi mfalme juu yako, atakosesha usingizi Esther juu yako, ata make sure Dario halali juu yako. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Esther akawa anasahau. Halo, je, wewe ni huyo Esther? Wewe ni huyo Esther ambao ulisahau. Sahau baba yako, ulisahau mama yako, ulisahau ndugu yako, ulisahau dada yako, ulisahau huyo mtu mlikuwa mnakaa naye, huyo mtu ambaye ulipokuja mtaani, ulipokuja Nairobi, ulipoenda kijiji fulani, yeye ndo alikuchukua. Hakuwa anakaa nyumba kubwa sana, pengine alikuwa anakaa mahali hivi hivi ungedharau, akakuchukua akakupatia mahali kwanza utulie. Hata alikuwa analipa rent unakaa mahali pale, hamkuwa mnakula vizuri, maana hata hakuwa tajiri, lakini ambacho alikuwa nacho kidogo mnagawana. Basi akakushikilia kukushikilia hivyo. Baadaye wewe, maana ulikuwa umesoma vizuri, ulikuwa na makaratasi yako vizuri, ukapata kazi mzuri ama ukapata nafasi mzuri. Sasa umeshasahau, unasemanga huwezi enda mahali pale, maana kuna wakora wengi. Hiyo area unaiogopa, maana kuna wezi. Unaogopa huko kwa maana huko ya kwamba barabara ni mbaya. Unaogopa wewe mwenyewe, jiangalie ama unafanana na huyu ambaye alikuwa ameangaliwa kutoka udogoni, amelindwa vizuri, lakini sasa ameingia katika zone, ameingia katika position ya kuwa queen, anapatiwa mafuta mazuri ya dhamana, anaangaliwa vizuri kwa heshima, anaheshimiwa mpaka na wadogo wa mfalme, anapokelewa kwa heshima na kila mahali popote akienda, wote wanamheshimu kama queen, wanamtii, wamama wanamtii, wazee wanamtii, lakini anasahau ya kwamba ndiposa afike mahali pale, kuna mtu aligharamika, kuna mtu alisimama, kuna mtu aliinuka na akasimama katika pengo. Leo hii nakunenea wewe, wewe mwenyewe jichunguze vizuri uone, jichunguze vizuri muone ama ni wewe na nini. Haleluya. Ulipokuwa na hii shida, ulikimbia kwa huyo mtumishi. Huyo mtumishi wa Mungu akawa anakulilia. Hata saa zingine haujui, anakosa usingizi kwa sababu ya simu zako, kwa sababu ya messages zako, kwa sababu ya WhatsApp zako. Lakini wakati ambapo unainuka, hata we mwenyewe haushughuliki tena. Wakati ambapo ulipoolewa sasa, wakati ambapo ulipata wale watoto, wakati kazi ilikuwa sawa, wakati mambo yalifanyika sawa, we mwenyewe sasa unasahau, unasahau, unasahau. Jiangalie vizuri ama uko sawa kweli. Amka bwana, amka, amka ufanye vile kunafaa. Amka. Esther akaandikiwa barua na Mordekai, akaambiwa, wewe usidhani utaokoka, usijiangalie useme bas wewe ni umeshafika, usifikirie ni hivyo, usidhani umefika. Niko na ujumbe mwingine version ya 6, usidhani ulifika maana ulishafanyika president, usidhani ulifika maana ulishafanyika queen, usidhani ulifika maana ulishafanyika bishop, usidhani ulifika maana umeshafanyika apostle, usidhani ulifika maana ulifanyika governor, usidhani ulifika. Haleluya.
Usidhani ulifika maana ulishafanyika managing director, maana wewe ndiyo CEO ati ulifika. Usidhani juu umeshakuwa chairman sasa umeshafika. Usidhani kwa maana wewe mwenyewe umeshafanyika tajiri basi umeshafika. La hasha, jichunguze vizuri. Esther akaambiwa, mara nyingine nimekuambia, lakini sasa hii hata siwezi kuokoa. Hii mengine nimekuambia mingi, hata pengine nimekuangalia kwingine, lakini hii usidhani unaondoka. Wayahudi, sheria iliyowekwa imewekwa kama sheria zile za Wamedi na Waajemi. Zile sheria haziwezi geuzwa kwa njia nyingine. Hata mfalme akiita station zote za TV na radio aseme nimekataa hii sheria, haiwezi badilika, maana amesema lazima kubadilishwe hii jambo kwa ile njia inafaa. Hata Danieli alirushwa kwa simba aliporushwa, maana sheria hainge change, hata mfalme hakuwa na nafasi ya kumuokoa. Basi alimurusha tu. Ambacho kiliokoa Danieli ni Mungu. Na tazama, hata mfalme Ahasuero yeye mwenyewe ile sheria hakuwa na uwezo wa kuibadilisha. Hata wakati Esther alienda mbele zake, hata wakati Mordekai alimsikiza, alisema hakika hii sheria siwezi badilisha, maana sheria imeshakuwa sheria, nimeshaweka muhuri. Hata kama ni mfalme, hata akiita station zote za redio, hata akiita zote za online, hata akiita zote ambazo ni za TV, hawezi badilisha. Akasema hata nifanye nini, hata nikikaa chini nikalishe wabunge wote niwaambie hivi, hii sheria lazima ibadilishwe na njia nyingine siwezi. Haleluya. Akajua njia rahisi nitafanya ni gani? Nitamuinua huyu Mordekai. Hiyo wakati mwingine nilikuwa sponsored, sheria nikafanya nikakosea. Sasa nitamuinua Mordekai na nimpatie nafasi, itakuwa namna gani? Naye Mordekai akaambia mfalme, ni kweli huwezi badilisha sheria, but I come with a solution. Nimekuja na suluhisho. Haleluya. Hii sheria andika ingine ya kupiga ile, na zote uzipige muhuri. Haleluya. Basi zote zitakuwa sheria hakika, na hii sheria, hii barua ya pili itapiga ile barua ya kwanza. Haleluya. Mfalme kumbe akaona kumbe alikuwa ameacha gift ingine kando, akishughulikia wale wakora wakora. Nataka kusema namna gani? Yule aliyekuokoa mara ya kwanza anaweza kuokoa mara ya pili. Tuko version ya 6. Yule ambaye alikuokoa mara ya kwanza anaweza kuokoa mara ya pili, hata ya tatu pia. Halo. Kumbe aliyemsaidia Esther akamlea ndiye aliokoa mume wa Esther asiuliwe. Na tena huyo huyo tena ndiye aliokoa bibi ya mfalme, bibi ya Ahasuero asikufe. Akaokoa Esther asife na akaokoa Wayahudi. Kwa maana nini? Mungu alikuwa naye. Na kuambia wewe ambao unaweza kuwa unadharau mwenye alitumika kukusaidia jana, unaweza muhitaji leo. Unajua kuna wengine wenyu wakati ambapo mambo yanakuwa mazuri unasahau majina wengine. Unasahau majina wengine. Lakini ni vizuri vizuri sana unachunga. Kwa maana unaweza fikiria kwamba unajificha ficha na kumbe ni wewe unajikosea. Yule yule ambaye alikuwa ameokoa mara ya kwanza aliokoa mara nyingine. Halo, pastor ambaye alikuombea ukiwa mgonjwa ukapona na hiyo ugonjwa ikaisha kabisa. Unaweza tosheka tu usahau naye. Lakini unaweza hitaji jirani akiwa mgonjwa, mwanao akiwa mgonjwa wa mtu mwingine. Haleluya. Wapendwa, usingizi wa Dario ungeleta makubwa. Usilale. Usilale. Na inawezekana wewe siwe Dario. Halo, inawezekana wewe ndio unafaa kushughulikiwa na Dario ama mfalme yule Ahasuero ambaye alilala. Basi omba Mungu awaamushe. Huyu mfalme Dario aliyekuwa ametafuta mpaka waimbaji ili anaimbiwa lala alale. Ilibidi Danieli asimame kwa maombi ili amke. Omba, your destiny connector ataamka na Mungu atatuma akushughulikie. Nataka kufikisha pale juu ya muda, na Mungu azidi kuwabariki. Kama ungependa kuokoka mpendwa, naomba ombi hili pamoja nami na Yesu atakupokea. Sema, Baba, katika jina la Yesu natubu dhambi zangu. Najua kwamba ulimtoa Yesu kwa ajili yangu. Naamini alikufa na akafufuka juu yangu. Nipe Roho wako Mtakatifu. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, uliandike katika kitabu cha uzima. Uwe pamoja nami leo na kila wakati. Kwa jina la Yesu naomba, Amen. Wacha na tuombe. Baba, ulisema ambaye atakiri kwa kinywa chake ameokoka. Yule ambaye ameomba ombi lile, Baba, mpokee na awe wako, na Roho wako Mtakatifu awe pamoja naye. Ukarimu wako na nguvu zako zikaonekana, kwa maana hakuna aliye kama wewe jemedari. Jina lako litukuzwe Baba, uhimidiwe milele. Yule ambaye ameokoka mpe walimu wazuri wa kumfundisha neno, hata ambaye atafanya vile mpatie wema. Tena mjaze na Roho wako Mtakatifu, maana unamdhamini. Na tafadhali na kuomba, aliye mgonjwa mponye, aliyefungwa mfungue, aliye chini mwinue, aliye na tatizo yoyote tatua. Wacha kila mmoja akuone, maana unamdhamini na kutukuza, maana umeyatenda mema, utazidi kutenda mema kwa kila nafsi. Kwa jina la Yesu Kristo naomba tena kuamini, amen. Mungu na awabariki sana, na Mungu awe pamoja nanyi. Naitwa Apostle Mwaniki Mwangi na hudumu.